Mimi binafsi kwanza nilivyosimama tu na wewe hivi na kuogopa ndugu yangu.
Yep, yeah. Au usiogope, usiogope.
Kweli?
Usiogope mwanangu.
Nasikia hii yani kwanza ule muonekano tu yani ile ulivyomwamba hivyo ndio maana watu ile hata kukufuata kwa ajili ya interview inakuwa tatizo.
Hapana, huwa nakataa interview. Kwa hiyo, si unajua?
Kwa sababu gani waga hutaki wewe habari za interview?
Sina cha kuzungumza, nizungumze nini?
Si hata kuhusiana na tamthilia zako, uigizaji, mambo mengine.
Sasa tamthilia si wapo brother. Mwenye movie yupo Abduli, zungumza naye atakueleza kuhusu nini Mama Kimba pamoja na Kombolela. Fresh yani. Sasa mimi nitazungumzia Mama Kimba au nitazungumzia Kombolela? Ah, mimi nitazungumzia nini ndugu yangu?
Sasa unajizungumzia mwenyewe.
Nijizungumzie mwenyewe haiwezekani.
Hutaki kujibrandi?
Kujibrand? Huwezi kujibrand katika style hiyo.
Kwa kunywa kahawa inawezekana lakini.
Ah, kahawa si unajua tena. Kiburudisho mwanangu. Yeah, kiburudisho.
Lakini unaonaje sasa hivi kurudi kwa tamthilia kibongo bongo?
Ah, sio kibongobongo. Nilitoka kuzungumza hapa kwamba mtoto karudi kwa mama yake. Tulianza tamthilia, tukaja movie, tumerudi kwenye tamthilia. Tumerudi tulipoanzia. Maisha yanaenda na maisha yataendelea na watu wanapiga hela. Hicho tu.
Na huu tamthilia zimerudi hivi, watu wanaamini ya kuwa kidogo tutapata wale wasanii ambao kweli ni wasanii, kwa sababu tunaamini kuna vikundi vinakuwa vinatengenezwa na vinawajenga hao pia. Ile bongo movie
Sasa hivi hakuna vikundi. Sasa hivi ni kampuni nyingi. Mwanzo tulikuwa tunafanya vikundi, lakini sasa hivi ni kampuni. Ushanaelewa? Yaani huwezi ukapata dili Azam ukapata dili DSTV kama una kampuni. Sio kikundi tena. Kwa hiyo unaona jinsi gani tulivyoendelea. Kwa hiyo na kampuni ina maana kwamba lazima kutakuwa na watu watakukaa ofisini siku zote. Kuna, yani ofisi kama ofisi itakavyokuwa kama nyie kwenu. Ina maana kuna watu wa kila siku wanakuwa ofisini. Ndio kampuni zilivyo. Kwa hiyo ajira zinazidi kuongezeka na watu wanapiga mchele.
kitu gani sasa tukifanye kwenye tamthilia tusiteleze kama tulivyoteleza kwenye bongo movie?
Tufanye story nzuri, uigizaji uwe mzuri, uandishi uwe mzuri, maisha yataenda. Kwa sababu tusitengeneze tu story za kufikirika, matokeo yake tukakosa utazamaji. Unajua kabisa kwamba huyu anakwenda mwisho atagonga pale, atakutana na yule, afu maisha sio mazuri. Sijui unaelewa?
Wanasema movie zilikuwa kidogo maadili yetu walikuwa wanayakimbia, lakini kwenye tamthilia tunaona kwa mfano nyie Kombolela kuna maadili fulani hivi ya Kiafrika ya Kitanzania yamo sana.
Mimi binafsi nimekutana na watu chungu mzima wananiambia mlikokosea, rudini pale muanze upya. Mwanzo wanasema kabisa kwamba Bigi, mbona mlikuwa mnazungumza maisha ya Kitanzania, sasa hivi inakuwaje? Watu wamezoea kukaa kwenye masofa na nini, wa nje hawataki kuona. Ushanaelewa? Lakini ukiangalia kweli movie ukicheza katika mazingira yale pale, vile vibanda ukiipigia pale, kwanza picha inatoka vizuri, afu unajua kabisa kweli hii tuko Mbagala za KM. Au sema, lakini watu kwa tunaishi kwenye majumba mazuri tu ukamu, rafiki yangu. Sio maisha yetu.
Kwa tupate vya kwetu.
Ah, sana sana.
Maadili ya kwetu muhimu kinoma noma. Na mandhari pia ya kwetu muhimu.
Hivyo anza kupigana mande nini au sema au sema na kiukweli kuna movie nyingine unaweza kuangalia namna hii. Uko na mzazi watu romu ya kufa mtu, uko na mama yako, inawezekana?
Ngumu.
Haiwezekani.
Na tunaona lakini sasa hivi kama wasanii wamezidi yani kama wameibuka hivi, wale waliokuwa wamepotea kidogo wamerudi tena. Nini imewarudisha hii?
Ah, watoto walikuwa wanalegea, walipata nafasi wakalemaa. Ushanaelewa?
Wenye kazi yao wamerudi.
Sasa je.
We Bigi bwana we. Kwa hiyo hapa katikati waliokuwa wanashikilia ili uskani,
Oya, msiniombe hela mwanangu, natoa hela kwa watu au sio? Poa mwanangu.
Bigi anaongea na watu wake bwana.
Change, rudisha change, unaona fikiri kama rudisha change mwanangu. Tuendelee. Oi. Kunywa kahawa huku. Ah, wape kahawa wanangu. Naam.
Bigi tayari ameshafanya jambo lake hapo. Kuna watu wana enjoy kahawa sasa hivi.
Usikonde. Au hiyo alamu hiyo.
Mimi nataka uniambie kuhusiana na maigizo ya jukwani. Kwa nini bongo tunayakimbia haya?
Maigizo ya jukwani ni magumu brother.
We.
Nimefanya igizo moja linaitwa Juliana. Tumekaa miezi 6 tunaigiza Juliana. Mazoezini. Kibongomongo ni ngumu. Umeshaelewa? Ili igizo lisimame pale linahitaji si chini ya miezi 3. Sawa? Uwe na wito wa ukweli wa kufanya hicho kitu. Sawa? Ujitoe kiukweli kwa maumivu ya damu, kwa sababu igizo ni kushonana. Yaani kama unavyoona nguo inavyoshonwa au kitambaa kinavyo, kwa hiyo lazima muwe vile. Mimi nikibandua au mwenzangu ameweka, nikisema neno hilo huyo anageuka, atatembea hatua tatu, tuko hivyo. Ukikosea jukwaani lazima mwenzako akubebe.
Unaelewa? Sisi huku tuna cut, ulikosea neno fulani na neno kule hatuna.
Ukienda umeenda.
Lisali moja na nusu nimefanya kitabu kingine kinaitwa Fumo Liongo, kitabu cha Kenya. Lisali moja na nusu nasimama jukwani na unguruma.
Kwa hiyo wasanii wetu sisi bado yani kuigiza jukwani.
Jukwani si kazi, ni knowledge kubwa.
Na kuna hela kule.
Sio Tanzania lakini. Lakini huwezi amini, kwa mara ya kwanza nilipofanya kitabu cha Bibi Titi Mohamed, tulipata hela mwanangu. Tulipata hela.
Kuku tukala sana.
Hako kutukala sana wanangu akafurahia.
Na airport picha tukapiga pia.
Vibaya mno.
Wanasemaga kule kuna hela kwa sababu wazungu kule yani leo wanatolea macho kinoma noma, na hata kwenda nje inakuwa wepesi kidogo.
Ndio sanaa ya ukweli brother. Ni kwenda nje ni kwepesi kwa sababu performance watu wanazihitaji. Sawa, hivi ninavyokuambia, Juliana ilikuwa twende Broadway. Ni stage kubwa sana Broadway, si kazi ndogo. Ishia hapo tu nikwambie, Juliana inatakiwa Broadway. Juliana imepata tuzo Hollywood. Ni stage play hiyo. Tanzania hatujafika katika movies zetu. Lakini tumeshika Juliana tumepata tuzo leo. Sawa brother, hiyo nimekupa wewe tu.